Utadhani wanaitana kwenda kushabikia mechi ya mpira. La, wanaitana kwenda kulia. Ni kazi yao. Mara nyingi utawakuta wamesimama nje ya malango ya kuingia kwenye hifadhi za maiti za hospitali kama hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga na hospitali nyinginezo mjini Kisumu, tayari kuonana na mteja yeyote anayehitaji huduma zao. Na mara maiti inapotolewa kusafirishwa nyumbani, basi huashiria mwanzo wa kazi. Mara hiyo hiyo baadhi yao kwenye bodaboda, sauti za vilio vya kwikwi zinawatoka, wengine wanapuliza filimbi, vilevile honi za pikipiki. Matokeo ni mseto wa kelele.
Tunaelewana. Kama ni kupeleka nyinyi bila malio, bila kupiga nduru, hiyo ni pesa tofauti. Kama kupiga nduru, hiyo pia kuna pesa ambayo tunakupigia.
Hawahitaji polisi wa trafiki kuwasaidia barabarani na magari. Baadhi wanatoa machozi, sijui tuyaite machozi ya mamba, ilhali wengine ni sauti tu, ilhali macho yakiwa makavu.
Si lazima ulie machozi itoke.
Unajua hakuna mwenye atakuja karibu na wewe akuangalia kama machozi inatoka. Si bora tu unapiga nduru.
Siku ambayo biashara yao hunoga ni wikendi ikikaribia, kwani ndio wakati watu wengi huchukua miili ya wapendwa wao kwa mazishi.
Sasa tuna charge kama mbalo zinachukuaga so 2 ama 150. Lakini sasa kwa hivyo itakuwa so 2.
Wanasema iwapo biashara ni nzuri, kila wiki kila mmoja wao hupata kati ya shilingi 500 na 2000.
Hiyo ni kitu 1 hour tu hivi. Alafu tena unarudi unategea ingine.
Si unajifanya tu sasa ni relative yako, unalea tu vile ungelea relative yako. Juu uko kazi sasa unatengeneza pesa.
Wamejifunza kulia kwa namna tofauti kutegemea na mteja wao.
Ya Kijaluo, ai mama, uwi, mama yo. Na Kiluhya, omundu wanje, omwana wa ingo, omwana ingoho, omwana ingoho.
Kila mtu anatoka na swag yake. Vile huyo best yangu umeona alitoka na swag yake. Ni vile pia mimi leo hujanipata na yangu. Nilikuwa msiki kiasi.
Lakini tulitaka kujua mbona mtu atafute huduma za wataalamu wa kuomboleza?
Kuna wengine wamekaa hapa town na huko nyumbani hawajulikani. Watu wa mtaa wakajua kwamba huyu jamaa kuna watu wake, la kumbe hakuna watu, ni mabeste tu. Tena si mabeste, ni watu wenye wamekodeshwa tu.
Ona sasa sura ya pesa, pesa.
Bunge la Kisumu hivi majuzi lilipitisha sheria ya kuwazuia kuingia mjini na hawajafurahia sheria hiyo, na huenda ikaathiri waombolezaji hawa waliovalia njuga kazi hii. Yote haya ili mradi kujichumia riziki ya kujikimu maishani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.